Kenyatta yuko maeneo ya kusini mwa pwani kubarizi tu wikendi hii. Uhuru alitua kwenye uwanja mdogo wa ndege katika eneo la Ukunda na ndege mbili za kijeshi. Moja ilikuwa imembeba rais mteule na ya pili ilikuwa imembeba mkewe ambaye ndiye mama wa taifa mtarajiwa. Ulinzi mkali wa kirais uliimarishwa katika uwanja huo wa ndege. Mwanahabari Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Zulia nyekundu lilitandikwa moja kwa moja hadi mahali ndege ingesimama. Wageni walikuwepo na maafisa wa utawala wa mkoa hawakukosa. Ishara zote, mgeni ni mtu mashuhuri. Usalama aidha uliimarishwa. Wengi wao walifika hapa mwendo wa saa 2 asubuhi kumngojea, lakini haikuwa hadi saa 9 alasiri ambapo ndege ilionekana angani. Na ilipotua ilikuwa ni ndege ya jeshi la wanahewa aina ya Dash 8 ambayo kwa kawaida ilikuwa inatumika na waziri mkuu. Lakini mara hii aliyetoka nje ni rais mteule Uhuru Kenyatta. Aliandamana na mwandani wake wa kutoka eneo hili Chirau Ali Mwakwere. Kisha salamu zikaanza, ya kwanza ikiwa yake mkuu wa mkoa wa Pwani. Wengi wa waliopanga foleni kwenye zulia walikuwa maafisa wa chama chake cha TNA huku Pwani, pamoja na wagombeaji wa TNA waliobwagwa kwenye kinyang'anyiro. Na alipofika walimokuwa na ngoma, Uhuru Kenyatta tuliyemzoea akinengua kiuno kwenye kampeni alikuwa ametoweka. Badala yake alikuwa rais mteule Uhuru Kenyatta amesimama wima na tabasamu tele, akawapungia mkono na akaondoka. Sahihi yake katika kitabu cha wageni haikukosekana. Ndege ya pili ya jeshi liliwasili, ikawa kusukumana tena na walinda usalama kuona ni nani amewasili. Naam, alikuwa mama wa taifa mtarajiwa. Lo! Baada ya muda kwenye ukumbi, rais mteule hakuwa na budi kuhutubia umati mdogo wa watu uliokusanyika ambao ulikuwa na hamu wa kusikia sauti yake, naye akawaeleza yuko matembezini tu.
Tuambie ya kwamba sisi tuko tayari tufanye kazi pamoja, tuunganishe Kenya na tuhakikishe ya kwamba tumeleta maendeleo kwa wote, au namna gani? Hivyo ndivyo tuliomba Wakenya na tutaendelea kuwatembelea zaidi, si ni hivyo? Mungu na awabariki, asanteni sana.
Baada ya hayo, Kenyatta akaondoka kuelekea Diani. KTN imeelezwa Uhuru na familia yake watakuwa kwenye hoteli ya kifahari ya Almanara Beach Resort inayojulikana kwa kuwakaribisha watu maarufu duniani. Mfano mmoja ni kocha wa Real Madrid Jose Mourinho aliyechagua hoteli hiyo alipotembelea Kenya miaka 3 iliyopita. Ferdinand Omondi, KTN, Diani.
Na mtazamaji.